Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ikiwa ni siku nyingine adhimu, siku ya usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Jumapili ya Agosti 13, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema kumekucha. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe, kumekucha. Mwabukusi Mdude mbaroni, tuhuma za uchochezi ni baada ya IGP kutoa tamko. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Mwabukusi Mdude mbaroni, tuhuma za uchochezi ni baada ya IGP. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ukurasa wa mbele inayosema waziri mkuu ageuka mbogo ucheleweshaji mafao ya wastaafu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ageuka mbogo ucheleweshaji wa mafao ya wastaafu. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Mwapachu azindua kitabu safari ya mto milima mabonde maisha yake. Huyo ni Mwapachu azindua kitabu kinachoelezea safari ya milima mabonde ya maisha yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini mkanganyiko matibabu bure malaria. Hiyo ni mkanganyiko matibabu bure malaria. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Azam Singida kujiuliza. Azam na Singida leo kutafuta mshindi wa tatu kujiuliza. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba Yanga hesabu mezani, makocha wafurahi kukutana, waahidi samba litaonyeshwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwananchi na lenyewe kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Chadema ya komaa na katiba mpya. Chadema ya komaa na katiba mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema Dr. Emmanuel Nchimbi aongeza joto la mabadiliko CCM. Dr. Emmanuel Nchimbi aongeza joto la mabadiliko la CCM. Ujio wake nyumbani watajwa kuibukia ndani ya CCM serikalini. Mwananchi la mchambua kwa undani. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sababu Mwabukusi Mdude kushikiliwa na polisi. Gazeti la Mwananchi linakuletea sababu Mwabukusi na Mdude kushikiliwa na polisi. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Lakini bado kuna habari inayosema saratani ya matiti inavyotesa mabinti. Hiyo ni habari kuu kwa swala ya afya, saratani ya matiti inavyotesa mabinti. Ndoa ya kisasa na ahadi ya kufa na kuzikana. Ndoa ya kisasa na ahadi ya kufa na kuzikana. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 12 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Linaanza na habari inayosema Simbachawene aeleza kubadilisha mchakato kuwapata walengwa wa TASAF. Simbachawene aelekeza kubadilishwa mchakato kuwapata walengwa wa TASAF. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Majaliwa kiwango cha thamani ya uwekezaji, kiwango cha uwekezaji PSSF chafikia trilioni 7.98. Majaliwa kiwango cha thamani ya uwekezaji PSSF chafikia trilioni 7.98. Rais Samia apewa muda, huyo ni Biteko. Rais Samia apewe muda ni Biteko. Asema mbali ya mambo mengi aliyofanya, makubwa zaidi yanakuja. Asisitiza yeye kama mbunge aliyofanyiwa jimboni kwake ni mengi na bado yanaendelea kufanyika. Huyo ni Waziri Biteko ataka Rais Samia apewe muda. Lakini Kikwete asisitiza amani nchi za SADC. Kikwete asisitiza amani nchi za SADC. Habari inaendelea ukurasa wa 8. Chadema kususia nyimbo za Diamond. Chadema kususia nyimbo za Diamond. Mwenyekiti Bavicha asema amekuwa akiwarudisha nyuma kwenye harakati zao, ikiwemo jana kufanya tamasha la bure Mwanza.
wakati wao Chadema wana kongamano la vijana. Hiyo ni habari inaendelea kurasa wa 5. Chadema kususia nyimbo za Diamond kwa sababu anafanya show za bure na wao wanakuwa wana makongamano. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Kunaanza na habari inayosema Simba yasajili kipa mpya. Huyo ni kipa mpya asajiliwa Simba. Lakini bado kuna habari inasema tukutane Mkwakwani, ikiwa ni fainali ya Ngao ya jamii. Tukutane Mkwakwani Tanga. Leo ni fainali ya Ngao ya jamii, Simba na Yanga, nyota hao kuoneshana ubabe ndani ya viwanja vya Mkwakwani. Wakuu wa taasisi za serikali wahimizwa kutenga bajeti ya michezo. Wakuu wa taasisi za serikali wahimiza kutenga bajeti za michezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Na kuachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa Jumapili ya leo linaanza na habari inayosema bodaboda watuhumiwa kumuua mwanafunzi wa kike anayedaiwa. Bodaboda watuhumiwa kumuua mwanafunzi wa kike anayewadai. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 24. Lakini polisi ya watia mbaroni wa dawa madaiwa wa uchochezi. Polisi ya watia mbaroni wadaiwa wa uchochezi. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini PSSF yapewa maagizo 10 kuhusu wastaafu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atoa maagizo 10 kuhusu wastaafu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. SMZ yataka vitalu vya gesi na mafuta kunadiwa. Thamani ya pato la taifa yafikia bilioni 142. Thamani ya pato la taifa lafikia bilioni 142. Wanufaika 262,095 walipwa trilioni 9. Thamani ya mfuko yaongezeka kwa asilimia 27. Huo ni mfuko wa PSSF, thamani yake yaongezeka kwa asilimia 27. Lakini bado kuna habari inayosema kidato cha tano wapewa maelekezo kuripoti na uhamisho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye michezo, kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inaanza kusema wakuu wa taasisi serikali wakumbushwa michezo. Lakini wakuu wa taasisi serikali wakumbushwa michezo. Simba Yanga mechi ya kisasi. Simba Yanga ni mechi ya kisasi. Simba yaleta mshindani wa Manula. Huyo ni kocha mpya. Simba yaleta mshindani wa Manula. Lakini kwenye burudani, Wolper atamba kuja na filamu ya mavazi. Huyo ni Wolper atamba kuja na filamu ya mavazi. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga. Linaanza na habari inayosema Mjema awasa CCM kufanya siasa za kistaarabu. Huyo ni Mjema awasa CCM kufanya siasa za kistaarabu. IGP aanza kutema cheche. IGP aanza kutema cheche. Mwabukusi Mdude watiwa mbaroni kwa tuhuma za uchochezi mapinduzi ya serikali. Wengine walioshiriki kupanga mapinduzi hayo waendelea kusakwa kote nchini. Huyo ni IGP aanza kutema cheche. Lakini Rais Dr. Samia apimwe kwa namba na maendeleo. Huyo ni Biteko. Rais Dr. Samia apimwe kwa namba na maendeleo. Lakini wakili Mgongolwa achambua hukumu mkataba bandari. Huyo ni wakili Mgongolwa achambua hukumu ya mkataba bandari. Shilingi bilioni 37 za Rais Samia kufufua mradi wa mwaka 1930 wilayani Hai. Shilingi bilioni 37 za Rais Samia kufufua mradi wa mwaka 1930 wilayani Hai. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani, refa Jonas Rukia kuchezesha mechi ya leo Simba Yanga. Refa Jonas Rukia kuchezesha mechi ya leo Simba Yanga. Huyo ni mwanamama Jonas Rukia kuchezesha watani wa jadi Mkwakwani Tanga leo. Lakini Luis Jose Miquissone akijiweka sawa kuikabili Yanga leo. Lakini kuna habari inayosema mwenyekiti wa zamani Simba Chamshama afariki dunia nchini India. Mwenyekiti wa zamani Simba Chamshama afariki dunia nchini India. Lakini kuna habari inasema Muhsini Malima ajiunga na klabu ya Misri kutoka Dodoma Jiji. Muhsini Malima ajiunga na klabu ya Misri kutoka Dodoma Jiji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye kurasa zake linaanza na habari inayosema Tanga mambo tupu, ubora ufundi kuamua dabi.
Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini Onana Max Gumzo, yule kipa apewa miaka 2. Bora msije. Hiyo ni ngao ya jamii, Simba na Yanga wakijinasibu kukutana leo viwanja vya Mkwakwani Tanga. Leo ndiyo fainali ya watani wa jadi kwenye ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi Tanzania bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.